Ninalo neno la Mungu kwa ajili yako asubuhi ya leo. Ninalo neno la Mungu kwa ajili yako asubuhi ya leo. Ujumbe wa Mungu kwako leo unauliza swali: Mungu anapata ladha gani kutoka kwako? Ujumbe wa Mungu kwako leo, Mungu anapata ladha gani kutoka kwako? Mungu anajisikiaje kuhusu wewe? Unapotokea mbele zake anatabasamu au anahuzunika au anakasirika? Unapoomba anajisikiaje? Swali, Mungu anajisikiaje kuhusu wewe? Unaweza ukaandika hivi, Mungu anajisikiaje kuhusu mimi? Na kwenye mimi, mbele ya mimi utakayoiandika, yani wewe, uandike jina lako. Mungu anajisikiaje kuhusu wewe? Mungu anapata ladha gani kutoka kwako? Je, akikutazama anatabasamu, anafurahi, anajisikia vizuri, au anahisi kukunja uso, au anahuzunika, au anakasirika? Andika hivi: watu wote Mungu huwa anatamani asikie ladha nzuri kutoka kwao. Mungu anatamani kutoka maisha ya mtu yeyote apokee ladha nzuri kutoka kwake. Hata yule aliye mautini, Mungu anatamani kupokea ladha nzuri kutoka kwake. Hata yule anayekufa anakata roho, hata yule anayeumwa, Mungu anatamani apokee ladha nzuri kutoka kwake. Sasa unaweza ukaandika hivi: anachohisi Mungu kutoka kwa mwanadamu ndicho huachilia kiwe katika maisha yake. Kama Mungu anahisi kukufurahia, huachilia furaha juu ya maisha yako. Kama Mungu huhisi uchungu juu yako, huachilia uchungu. Kama unaachilia uchungu kwake, na yeye anatoa uchungu. Na unaweza ukamaliza kwa kuandika hivi: Mungu hutenda kadiri ulivyomtenda wewe. Mungu hukutenda kadiri ulivyomtenda wewe.
Nisome maandiko haya kutoka kitabu cha Kutoka. Kitabu cha Kutoka sura ile ya 15, niombe tu nisome mwenyewe. Sura ya 15 mstari wa 10 na wa 22 hadi wa 27. Kitabu cha Kutoka sura ya 15 mstari wa 22 hadi wa 27, Biblia inasema: Musa akawaongoza Israeli waende mbele kutoka bahari ya Shamu, nao wakatokea kwa jangwa la Shuri, wakaenda safari ya siku 3 jangwani wasione maji. Walipofika mahali palipoitwa Mara, hawakupata kuyanywa maji yale, maji ya Mara, kwa kuwa yalikuwa machungu. Kwa ajili ya hayo jina lake likaitwa Mara. Ndipo watu wakamnung'unikia Musa wakisema, tunywe nini? Naye akamlilia Bwana, Bwana akamwonyesha mti, naye akautia katika hayo maji, maji yakawa matamu. Basi akawawekea amri na hukumu huko, akawaonja huko, akawaambia kwamba utaisikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake, na kutega masikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake. Mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia Wamisri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Wakafikiria elimu palipokuwa na chemichemi 12 na mitende 70, wakapanga hapo karibu na maji. Bwana asifiwe. Neno kubwa nalotaka kuliona hapa, akawaonja. Neno kubwa sana ninalotaka kulizungumza hapa, akawaonja. Liko kwenye mstari wa 25 b, yani mwishoni kwenda mstari wa 26. Akawaonja huko. Hicho ndicho kikubwa ninachotaka kuzungumza. Mungu akikuonja anasikia ladha gani? Mungu aliwaonja wana wa Israeli. Mungu akikuonja anapata ladha gani? Unatoa ladha gani kwa Mungu? Na ile ladha unayotoa ndiyo Mungu anayotoa. Kwa lugha nyingine ningesema hivi, matatizo yote yatatokea na yatakuwa na ladha ile ulionayo wewe. Majaribu yote yanayokutokea yatatoa ladha ulionayo wewe, ulioitoa kwa Mungu. Ladha uliompa Mungu ndiyo maisha yatakayotokea. Mungu akituonja anasikia ladha gani?
Nisikilize kidogo, nina maelezo machache ambayo hatuwezi kuyasoma kwenye maandiko. Sura ya 15 inaitwa sura ya wimbo wa washindi ya kitabu cha Kutoka. Sura ya 15 katika Kutoka ni sura ya wimbo wa majemedari, sura ya wimbo wa furaha, sura ya wimbo wa mambo ambayo watu wanaimba. Sijui kama nitaweza kuyaeleza kwa usahihi. Nataka nihubiri muda mfupi sana. Ule mstari wa kwanza sura ya 15 nasema, ndipo Musa na wana wa Israeli wakamwimbia Bwana wimbo huu, wakanena na kusema, nitamwimbia Bwana kwa maana ametukuka sana. Farasi na mpanda farasi amewatupa baharini. Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Yeye ni Mungu wangu, nami nitamsifu. Ni Mungu wa baba yangu, nami nitamtukuza. Bwana ni mtu wa vita, Bwana ndilo jina lake. Magari ya Farao na jeshi lake amewatupa baharini. Maakida yake wateule wamezama katika bahari ya Shamu. Vilindi vimewafunikiza, walizama vilindini kama jiwe. Bwana, mkono wako wa kuume umepata fahari ya uweza. Bwana, mkono wako wa kuume wawaseta seta adui. Kwa wingi wa ukuu wako wawaangusha chini wanaokuondokea. Wapeleka hasira yako, nayo huwatekelezea kama mabua makavu. Kwa upepo wa mianzi ya pua yako maji yalipandishwa, mawimbi yakasimama juu ya wima mfano wa chungu. Vilindi. Yani wimbo huu ni wimbo, sura ya 15 ni wimbo wa washindi. Haleluya, Bwana asifiwe. Sura ya 15 ni ya wimbo. Mungu amewatendea mema Israeli. Wameona ishara na maajabu jinsi Mungu alivyowatoa katika nchi ya Misri kwa mkono wenye nguvu na kwa matisho makubwa. Mungu amewatoa. Wamewaangalia Wamisri waliowatesa, wanawapigia magoti, wanawapa chochote wanachotaka, wanawapa mavazi yao ya zambarau wanavaa, wanawavulia mikufu ya dhahabu, wanawavulia pete za dhahabu, wanawapa vyombo vya shaba na vya dhahabu, wanawapa fedha kwa ajili ya kwenda kumtolea Bwana. Walipofika kwenye bahari ya Shamu, wanapoikabili bahari ya Shamu, wanapoifikia, wanaona nyuma kuna jeshi la Farao. Farao amejitia nguvu, wamesimama pamoja na kwamba wana msiba, kila nyumba wamefiwa na mtoto, kila nyumba ina msiba wa kufiwa na mzaliwa wa kwanza, wamezika jana, lakini leo wanasimama kuenda kulipiza kisasi kwa Waisraeli. Wakati wanakuja kulipiza kisasi, mbele yao kuna bahari ya Shamu. Biblia inaniambia ya kwamba wakati wanaitazama bahari ya Shamu, Biblia inasema wanapoimba wimbo huu wanasema kwa pua, kwa upepo wa pua zako. Maana yake wakimaanisha kwa nguvu ya Roho wa Mungu ameyapeperusha maji ya bahari ya Shamu, yamesimama kama miamba, yamepata miguu, yameinuka, yamewaheshimu. Wanasema farasi na mpanda farasi amewatupa kilindini, wamezamishwa kama jiwe kwa uzito kwa sababu ya Roho wa Mungu. Wanaimba wimbo, wanatoa radha nzuri kwa Bwana Mungu wao. Haleluya. Lakini baada ya tukio hilo, siku tatu baadaye, Mungu akaamua kuwaonja. Haleluya. Mungu akaamua kuwaonja.
Wimbo umo ndani au uko nje tu? Mungu akawaonja. Siku tatu haya yametokea, siku tatu. Wakafika mahala panaitwa Mara. Mungu akafanya yale maji yakawa machungu, hayanyweki. Kumbe Mungu anawaonja. Kumbe Mungu anawaonja. Hebu mshike mkono jirani yako, mwambie Mungu anakuonja. Mwambie Mungu anakuonja. Muda wangu ni mdogo sana leo, nahubiri muda mfupi sana. Ninachotaka kusema ni hiki. Mungu anataka ladha nzuri kutoka kwako. Mungu anahitaji testi nzuri popote ulipo. Ukiwa unaumwa, Mungu asikie ladha nzuri kutoka kwako. Haleluya. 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 Ukiwa huna hela, Mungu anataka kukuonja ukiwa huna hela. Alafu wazee wa zamani walikuwa na maneno magumu sana. Sijui kama nyinyi mliwahi kuyasikia. Walikuwa wana maneno haya, vijana, hata babu mimi alikuwa ananiambia, ukitaka kuchumbia, kachumbia asubuhi mapema, saa 12 kasorobo, ulipoti ukweni. Wazee wa zamani walikuwa na vitu vya ajabu sana. Ambia fika mapema sana, ikiwezekana wagongee. Hapo ndipo utaijua sura ya mke unayetaka kumchumbia. Usisubiri ameoga, kapaka wanja, ameshakula. Unajua ukishiba hata uso unashiba. Si kama mnaelewa? Ukishiba na uso. Ukimkuta saa 11:30 wanamwamsha toka usingizini, ni mzuri usoni, ujue ni huyo ni mzuri. Lakini ukimkuta saa 4, huyo ameshakunywa chai, huyo hasikii njaa huyo. Lakini pia walikuwa na msemo huu, ukitaka kuchumbia, chumbia siku ya msiba. Maneno mengine nyewe mnafikiri wazee wa zamani, sio mimi. Ukimwona mtu ana msiba bado mzuri, huyo ni mzuri. Mnanielewa ninachokitaka kusema? Mtu ana msiba, kafiwa kabisa, bado ukimwangalia ni mzuri, ujue huyo ni mzuri. Nini maana yake? Mungu anawaonja watu kwenye mambo yafuatayo. Mungu anakuonja kwenye vitu vichungu. A, Mungu anakuonja kwenye machungu. B, Mungu anakuonja kwenye vitamu. Hallelujah. Hallelujah. Ninaomba tu nihubiri, nisifundishe, kwa sababu nikifundisha muda hautanitosha. Hawa wameonjwa kwenye maji machungu. Hakuna maji mengine, ni maji machungu, ndipo anapowaonja Mungu. Ibrahimu alimuonja kwenye kitu kitamu. Amempa mtoto mmoja tu, tena wa uzeeni, na hana mwingine na hawezi kuzaa. Akamjaribu akamwambia, naomba nipe mwanao. Mungu anaweza kukuonja kwenye vitu vitamu. Haleluya. Utatoa ladha gani? Utatoa ladha gani Bwana akikuonja?
Kwa nini Mungu anatuonja jamani? Anatafuta ladha fulani ambayo akiipata anaiachilia iwe juu ya maisha yako. Haleluya. Haleluya. Ibrahimu ana miaka 100, ana katoto kamoja kanaitwa Isaka. Mkewe ana miaka 90, wana katoto kamoja tu. Mungu akamuonja na yeye wa mema ya kipekee, akamwambia Ibrahimu, nenda Moria ukaniabudu, nenda ukanitolee sadaka. Na safari hii usitaki uende na kondoo, sitaki uende na mbuzi, usiende na mwanandama wala njiwa. Leo ninaomba nikuonje, unipe kile ukipendacho kutoka kwenye moyo wako, kile ambacho ni ladha nzuri, nione utajisikiaje nikikichukua kiwe changu. Haleluya. Haleluya. Lakini Ibrahimu akatoa ladha nzuri kwa Mungu. Haleluya. Mungu anajisikiaje anapotaka kukuonja? Ninasikitika watu wa Mungu ninaposema neno hili, moyo wangu unaenda mbali sana. Mara zote Mungu anapotuonja kwa habari ya utamu, kwa kile kitu ambacho ndicho kiko kwenye mioyo yetu, ladha tunayoiachilia upande wa Mungu ni ngumu sana. Wakati nilipomwambia mama inabidi niache mambo ya uinjinia nimtumikie Mungu tu, moyo wake ulimuuma, sio kidogo. Ulimuuma. Ulimuuma. Nilikuwa namletea hela anakaa nazo yeye, anaweka benki yeye. Lakini Mungu akatuonja, akasema maisha yenu nataka niyatumie mimi badala ya ninyi, maisha yenu myatoe kwangu. Wapendwa, Mungu anaonja. Unatoa ladha gani? Wana wa Mungu, Mungu anaonja. Anasema Mungu akawaonja hapo baada ya kuwatendea mema, amewavusha bahari ya Shamu, akasema ngoja niwaonje, akawanyima maji. Watatoa ladha gani? Walipotoa ladha mbaya, Mungu akayafanya maji nayo machungu kulingana na uchungu walionao mioyoni mwao. Siku ya kwanza wanatembea bila maji. Siku ya pili wanatembea bila maji. Wakaanza kunungunika. Hawajafika mara. Sijui kama mnanielewa. Hawajafika wapi? Siku ya kwanza wametoa uchungu mbele za Bwana. Siku ya pili wametoa uchungu mbele za Bwana. Bwana akaachilia ladha yao iwe juu ya maisha yao. Ile waliomnywesha Mungu akawanywesha wao. Oh. Sikiliza nikwambie kitu. Leo nataka nihubiri kwa muda mfupi sana, lakini ujumbe muhimu sana, kwamba Mungu huachilia ladha anayoipata kwako ije juu ya maisha yako. Ladha unayomnywesha Mungu ndiye atakayokunywesha wewe. Kwa siku mbili wamemnywesha maneno machungu ya kulaumu. Ona sasa, hatunatembea bila maji, tunatembea bila kunywa maji. Bora tungerudi Misri. Ladha mbaya, wanamsikizisha Mungu. Mungu akayatibua maji yakawa machungu, akatibua vyanzo vya maji, chemi chemi za maji zikatoa maji machungu. Walipoyaweka wakatema. Ni ladha aliyoipata Mungu katika maisha yao, ladha waliompa Mungu. Mungu alipomwambia Ibrahimu nipe mtoto, Biblia inasema kwa furaha, kwa furaha Ibrahimu akamchukua mtoto akamwambia, mwanangu Isaka, mimi ni mtumishi wa Bwana na mimi Bwana amenipa neema, ananipenda, tunashirikiana. Niliwahi kumwomba nipe mtoto akanipa wewe. Mimi na Mungu huwa hatunyimani. Yeye naye ameniomba nikupe, nimpe Mungu, nimpe wewe, twende nikakupe, nikampe Bwana. Akasema Isaka, wa namna gani? Ibrahimu akajibu, Mungu huwa anataka nijenge madhabahu, halafu juu ya madhabahu nichinje sadaka ambayo ni njema, ni ambayo ninaipenda, na katika sadaka ambayo naipenda moyoni mwangu ni wewe, naenda kukutoa kwa Bwana. Isaka akasema, Bwana Mungu akubariki, twende nitoe sadaka. Ladha ile ikampendeza Bwana, ladha ile ikawa tamu kutoka kwenye moyo wa Ibrahimu. Mungu anataka kutuonja. Baada ya kutuokoa anataka tuonje. Haleluya, haleluya, haleluya. Wakati mwingine baada ya kuokoka, Mungu anaruhusu jaribu, anakuonja. Kwenye jaribu utatoa ladha gani? Nifupishe kwa kuandika hivi. Jumla ya kila mtu alivyo maisha yake yanatakiwa kutoa ladha kwa Mungu. Jumla ya kila mtu. Na kila mtu tumeumbwa tofauti ili tutoe ladha tofauti. Lakini lazima iwe tamu kwa Mungu. Na tuna majaliwa tofauti ili kila mtu apeleke ladha nzuri kwa Mungu. Sasa hivi tumeabudu vizuri sana, eh? Mmeionaje ibada ya sifa? Eh? Ninauliza, mmeionaje ibada ya sifa? Tumeabudu vizuri. Kuna mtu alikuwa anapiga kinanda, kuna mtu anapiga gita, kuna mtu anapiga drums, kuna mtu alikuwa amekaa kwenye mitambo anazipanga sauti. Wote tukafaidi. Mungu akapokea ladha kutoka kwenye maisha ya kila mmoja. Mpiga drums alikuwa anatoa ladha kwa Mungu. Aliyekuwa anaitikia anatoa. Waimbaji walioshika maiki walikuwa wanatoa ladha kwa Mungu. Haleluya. Walioko huku sasa kuna wengine bahati mbaya sasa hawajatoa ladha. Wenyewe walikuwa wanaangalia watu wanaotoa ladha. Lakini Mungu alikuwa anahitaji ladha yako ili aachilie ladha ije kwako. Nani amenielewa? Nani amenielewa? Nani amenielewa? Mungu anataka hivi. Naanza mfano. Andika tu hivi. Kila mtu Mungu hutaka apokee ladha kutoka kwake binafsi, ili ladha ile iachilie ije juu yake. Majaribu ulionayo wewe yanaleta ladha uliompelekea wewe Mungu. Oh, mwitikio wako katika kila hali ndio mwitikio wa Mungu kwenye hali hizo. Nitaje watu kadha wa kadha. Nilikuwa nimetaka nisome maandiko lakini sitaweza. Kila mtu alivyo, vyovyote alivyo. Kama wewe ni mfupi, huo ufupi Mungu anataka umtukuze. Huo ufupi wako Mungu ana shida nao na anataka kutoka kwenye ufupi wako ajitwalie ladha nzuri. Haleluya. Bwana asifiwe. Wangapi wamewahi kusoma habari za mtu anaitwa Zakayo, mtoza ushuru? Kalalushwa, kafupi. Hata mimi mrefu kwa Zakayo. Sio namtania, sina utani naye. Mimi nasoma Biblia imeeleza urefu wake alipofikia, mimi nimemzidi. Zakayo kafupi, Mungu alijitwalia nini?
Ladha nzuri. Kafupi kweli, kalalushwa kweli, kakurugenzi kakuu ka TRA. Kwa hapa Tanzania tungesema hivyo, mkurugenzi mkuu wa TRA Tanzania. Mungu alijitwalia utukufu kutokana na hali ya yeye. Sijui kama mnanielewa. Zakayo nini? Anasema yeye akatafuta amuone Yesu ni wa namna gani, na kwa sababu ni mfupi akapanda juu ya mkuyu. Mkuyu una miba. Mkuyu una nini? Una miba. Kanachomwa, kanaenda tu. Kakapandisha thamani, kakawasaidia watu wengine kuelewa kwamba Yesu ni wa kutafutwa kwa hiari, sio una magonjwa. Kenyewe hela kanazo, kamejilimbikizia hela nyingi, hakaumi chochote, na ni kabosi kakurugenzi kama pato, lakini kanamwona Yesu ana thamani kuliko cheo. Kakatoa ladha ya kwamba Yesu hatafutwi na watu wagonjwa wagonjwa tu. Yesu anatafutwa na wenye uhai, wenye uzima, wenye afya, wala hatafutwi na masikini waliojaa shida. Yeye anahitajika na kwa wale wenye elimu na wenye vyeo. Haleluya. Sikilizeni. Mimi nimekuwa nafundisha chuo cha Biblia, nasema mnaharibu matangazo kubandika. Mnatangaza leo ni wenye shida na tabu mbalimbali. Njoni na matajiri, Yesu anawahitaji. Njoni na wasio wagonjwa, Yesu anawahitaji. Njoni na wenye vyeo, Yesu anawahitaji. Njoni na wafalme, Yesu anawahitaji. Njoni askari, Yesu anawahitaji. Njoni polisi, Yesu anawahitaji. Kakatoa ladha ya kwamba Yesu hatembei kwa ajili ya vipofu tu, hahitajiki, hana umuhimu kwa viwete tu, hana umuhimu kwa wenye pepo tu, bali hata kwa waliojilimbikizia mali wanamhitaji Yesu. Haleluya! Ladha ya tofauti ikatokea. Sijui wewe unatoa ladha gani kwenye utajiri wako. Haleluya. Kwenye elimu yako unatoa ladha gani? Yesu anatuonja. Kama ni mwenye elimu unaonjwa kama mwenye elimu. Kama ni mwalimu unaonjwa kama mwalimu. Sikiliza. Zakayo ana hela, haumwi, hana pepo, sio mkoma, sio kiwete, si kipofu, si kiziwi, hana shida ya mahitaji. Ladha anayoitoa, akasema, Bwana, leo hii nimesikia ladha ya utakatifu ni tamu kuliko ya utajiri, ni tamu kuliko ya ukurugenzi. Ladha ya utakatifu nimeipenda, na kwa sababu hiyo mali zangu nawarudishia masikini niliowadhulumu. Maana utakatifu wa Yesu umekuwa mtamu kuliko utajiri wa mali. Haleluya. Haleluya. Sikia, wewe unatoa ladha gani kwa Yesu? Unatoa ladha gani kwa Yesu wewe? Kina Danieli, Biblia imewataja hivi. Walikuwa wenye elimu na akili na hekima. Wenye elimu. Mungu akawachukua kwa sababu wana akili, wana elimu, wakapelekwa ikulu ya Babeli, mahali ambapo watu hawakubaliani kwamba iko miungu zaidi ya miungu ya Babeli. Kwa sababu wenye elimu nao wapo, wakaenda kumpeleka Mungu kwenye ikulu ya Babeli, kwa sababu Mungu anaonja elimu zao. Sijui kama unanielewa. Ujumbe huu nimeamua kuufupisha kwa haraka. Nikupe mfano tu, iandike vizuri.
Mungu alitumia elimu ya kina Danieli kwenda ikulu. Mungu alipanda elimu ya kina Danieli kwenda kutenda kazi ikulu ya Babeli. Sasa naomba niulize, wewe elimu yako Mungu anaitumia? Nyinyi wasomi mnaochukua digrii huko, wenye digrii zenu, Mungu anatumia elimu yako, anakuonja, anaitumia na anasikia ladha gani kutokana na elimu yako kwenye ufalme wake? Leo nitoe mifano ya ajabu kidogo. Kina Danieli, Mungu kwa sababu walikuwa na elimu na akili, wana elimu, ni wasomi, Mungu akamchanganya Nebukadreza akawateka. Lengo la Nebukadreza anataka hivi, kwa sababu hawa walikuwa viongozi na ni wasomi, tutumie teknolojia yao kujiimarisha ufalme wa Babeli. Na dunia yote inafanya hivyo. Dunia yote ni mfumo wao. Ukikuta nchi inataka teknolojia ya Urusi, teknolojia ya Israeli, teknolojia ya Marekani, teknolojia, wakachukua, wanajua wameteka teknolojia, lakini Mungu amepanda ndani ya elimu ya kina Danieli, akaingia ikulu kupitia elimu. Haleluya, haleluya. Sikiliza, vyovyote ulivyo, kama umesoma, Mungu anataka apokee ladha kutokana na usomi wako. Sio kama mnanielewa? Mnanielewa? Mnaweza mkashangaa Mungu hasikii ladha kutoka kwenye elimu yako, hasikii ladha kutoka kwenye cheo chako. Cheo chochote ulicho nacho, Mungu anataka apate ladha kutoka kwenye cheo hicho. Haleluya. Walipoingia kina Danieli, wakasababisha hata Nebukadreza mwenyewe akasema, aabudiwe na atukuzwe Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego. Ayayayayayay. Ametembea kwenda kupindua wafalme kwa kupitia wenye elimu. Sikilizeni, Yesu ili ajitambulishe alitumia watu wanaitwa mamajusi, maana yake wataalamu wa anga na nyota. Akatembea kwa kupitia elimu ya sayansi ya nyota. Akaja Yesu akatambulika, wakasema kwa elimu zao kuna nyota moja inachokifanya sio kawaida ya nyota, kuna jambo la kimbingu linatendeka kupitia wenye elimu. Yesu Kristo akahubiriwa kwa kupitia elimu ya nyota. Glory to God. Hallelujah. Mungu anataka kuonja kutoka kwa kila kitu ulicho nacho. Mungu alichokupa. Ngoja niseme mtu mwingine tena mmoja. Hapo si ya kutosha kuelewa habari ya wenye elimu. Inatosha kuelewa habari ya wenye elimu. Nimetoa Danieli na wenzake, nikamweleza wenye nyota. Mungu anataka ulicho nacho Bwana avute ladha kutoka huko, ajitangaze kupitia hicho, asikie kwa wenye elimu nimepokea ladha, kwa wasomi. Kanisa likiwa na wasomi, Mungu anadai aone impact ya wenye elimu katika kanisa. Hello. Hello. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kama kuna wenye digrii humu ndani, kama kuna wenye masters, haina maana kama Yesu haoni impact ya elimu yako katika kuendeleza ufalme wa Kristo. Mungu anaitaka aone apate ladha. Alipovuta ladha ya elimu ya kina Danieli, akaachilia hiyo ladha ikawaendea. Nebukadneza akasema hivi, sasa hivi hapa hawa ndio watakuwa wakubwa katika ufalme wa Babeli. Ile ladha waliotoa ya elimu, Mungu akaiachilia ladha hiyo juu yao. Ui, ladha unayotoa ndio Mungu atakayoiachilia juu yako. Mungu anakuonja.
Okay, tumwangalie Esther. Nimesema sitasoma, niende haraka haraka. Esther, Biblia inasema hivi, alikuwa mzuri wa sura, wa rangi na uso na umbo. Orodhesha yote nilivyoorodhesha. Esther mzuri wa sura, sura kabisa, hii shape mzuri, umbo mzuri, rangi mzuri. Kumbe ule uzuri Mungu anataka apate ladha kutoka kwenye uzuri wake. Sasa wewe ukiwa mzuri unafikiri usio uzuri umepewa wa kwako. Mungu anataka avune ladha kutoka huko. Hakujua Esther kwa nini ameumbwa mzuri. Hata tafsiri ya neno Esther, Esther walilitafsiri kinani, lakini kwa lugha ya Kiebrania alikuwa anaitwa Hadasa. Hadasa. Esther maana yake alikuwa anaitwa Hadasa. Esther ni tafsiri. Hadasa maana yake pendeza. Hadasa maana yake pendeza. Ha. Ule hali ya kumpendeza ikafika mahala mfalme wa nchi ile wakiwa mateka. Kumbe Mungu amepanda kwenye uzuri wa Esther. Anatembea kwenye uzuri wa Esther. Anatoa ladha ya uzuri wa Esther, uwe uzuri wa Wayahudi, uwe uzuri kwa watu wake, uwe uzuri kwa mfalme wake. Siku moja Biblia inasema hivi, mfalme yule akalewa miezi 6 anakunywa pombe. Miezi 6 akanywa pombe miezi 6 usiku na mchana, akiwa kwenye ikulu yake ya Shushan ngomeni. Alipolewa akamwambia mke wake aje avue nguo mbele ya mawaziri wake na maamiri na wabunge ili wamuone alivyo mzuri akiwa hana nguo. Vashti akakataa. Kumbe kuna Mungu anatembea, anataka kuwaonja watu. Kile kiburi cha Vashti ni Mungu alikiweka ndani yake. Ahasuero akamwambia, mwanamke amekataa tusimwangalie uzuri wake, fukuza. Akafukuza. Alipofukuza wakamwambia, sasa mfalme, haiwezekani mfalme kukaa bila mke. Wakusanywe wanawali wote, mabikira wote, waletwe, watunzwe kwa miezi kadhaa, wapewe vipodozi, wapelekewe wapambaji, wawapambe, wawaoshe, wawatunze kwa muda wa miezi kadhaa, halafu waje waletwe mbele ya mfalme atakayeshinda kwa uzuri. Kumbe katika uzuri wa Esther Mungu alikuwa ana kusudi ya kujipatia utukufu. Wewe wakati Mungu anamuumba Esther tumboni, hata wazazi wake hawajui. Haya, Mungu anasikia ladha gani kutoka kwenye uzuri wako? Au ndio unajirusha tu Facebook, unajipiga picha unatuma? Mungu anataka asikie ladha kutoka kwenye ulivyoumbika. Esther, Mordekai akaambiwa watu mabinti wote, amri ya mfalme, kila mwenye binti amlete. Akampeleka. Siku ya siku inafika, watu wanapita mbele ya mfalme. Watu wanapita, mfalme hasikii ladha nzuri, anakasirika. Wakifika mabinti wamejipodoa, wamebandika na nyusi za bandia, siji za manyoya ya kuku wameweka hapa, wameweka na kucha za bandia, wamezichora rangi tatu na za kanga humo humo. Hapana, mfalme anakasirika. Alipotokea ambaye uzuri umetoa ladha kwa Mungu, oh, mfalme akatabasamu, mfalme akasikia presha inashuka, mfalme akasikia joto linapungua, akanyanyua fimbo ya dhahabu akasema yule pale. Oh. Sasa Biblia inasema hivi, wakiwa Esther ameolewa na mfalme, ghafla kukatokea ajenda ya kuua Wayahudi wote wachinjwe siku moja. Biblia inasema hivi, ikapigwa ramli, ikapigwa puli. Puli Ni Kiebrania, lakini kwa Kiswahili ni ramli. Biblia inasema walianza Disemba wanapiga mpaka mwezi wa 7 wanapiga ramli. Ndio ramli ikatoa tarehe inayofaa kuuawa kwa Wayahudi. Hiyo miungu yao inaitikia. Ikaandikwa waraka. Sikiliza, kama umetoa ladha nzuri kwa Mungu, ramli zitapigwa, zitateketea. Watapiga ramli, tarehe walioiona ya kufa kwako ndio itakuwa ya kufa kwao. Mungu atatoa ladha kwa ajili yako. Tarehe ya kuharibikiwa kwako, tarehe ya kikao cha kukuaibisha, ndipo Bwana atakuheshimisha. Biblia inasema wakatangaza. Mordekai alipoiona ile barua iliyoandikwa na tarehe iliyotangazwa, akamwendea Esther akamwambia, nenda kwa mfalme mwambie hatufi. Haleluya. Akauliza itawezekanaje? Akamwambia, ujue uzuri wako ulioumbwa nao tumboni mwa mama yako Bwana aliukusudia apate ladha ya kujitangaza katika taifa hili ya kwamba yeye ndiye Mungu anayewahifadhi watu wawe hai. Esther hakuelewa Kiswahili. Akamwambia nitachinjwa. Haina kuchinjwa. Uzuri wako Mungu anataka upate ladha. Sababu ya wewe kuolewa kwa Ahasuero ni hii, Mungu apate ladha kwa wa mataifa. Mungu anataka ladha, na ladha utaitoa wewe. Ukiitoa wewe utaishi. Usipompa ladha hii Mungu utakufa, sisi tutaishi. Kuna ladha ambayo ukimpa Mungu ataiachilia ije juu yako. Esther akaenda akamwendea mfalme, akamwambia, alipomuona tu mfalme anababaika, hey, nini Malkia Esther, niambie unataka nini? Hata nusu ya ufalme nitakupa. Analopoka hata mambo yasiyolopokwa. Ameshatoa ladha kwa Mungu. Haleluya, haleluya. Hey. Akamwambia neno langu ni hili, nataka uhai wangu na watu wangu, nataka tusife. Anasema imekuwaje? Huyo waziri mkuu wako, tena anasema na waziri mkuu amekaa hapa, huyu waziri mkuu wako amekusudia kutuua mimi na watu wangu. Na Esther alikuwa hajajitambulisha kama Myahudi kwa Ahasuero. Akamwambia kama hujui, umeoa Myahudi. Umeoa mtu anayetoa ladha nzuri, anayempa Mungu ladha nzuri. Lazima ladha nzuri ije kwa watu hao wanaompa Mungu ladha nzuri. Akasema unasema kweli? Akasema anyongwe sasa hivi. Oh, Hamani alitoa ladha mbaya kwa watu wa Mungu, akatoa ladha mbaya kwa Mungu. Ladha hiyo mbaya ikamwendea yeye mwenyewe. Nimalize kwa kusema haya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu anatuonja. Wakati wa majaribu usitoe ladha mbaya. Ayubu ameonjwa katikati ya mateso akatoa ladha nzuri. Biblia inasema amefiwa na watoto wote, amefiwa na ng'ombe wote, amefiwa, ameunguliwa kila kitu, na mwili wake ameugua kansa ya ajabu. Hiyo kansa haipo hata huko Marekani. Unajua kansa kubwa ziko Marekani huko. Huko zizi ndogo. Hata Marekani haipo ile kansa. Mpaka kwenye ulimi anatoa usaha. Tumboni anatoka usaha, anatumbuka usaha. Macho yanatumbuka usaha, masikio yanatumbuka usaha, mikono inatumbuka usaha. Hafai, ananuka. Lakini akatoa ladha nzuri kwa Bwana, akajisikia Mungu akasikia ladha nzuri kutoka. Oh! Wapendwa, Mungu anapotuonja anataka pokee ladha nzuri. Kama Kanisani kuna watu wameinuliwa, Mungu anataka. Yaani kuna watu wameinuliwa kiuchumi, Mungu anataka ladha ya hela yao kwenye kazi ya ufalme. Yaani Mungu atakuwa anashangaa nakuta nimeinua watu kanisani wana fedha, halafu kazi yangu inafanyika katika hali duni. Si ladha anayoitaka. Akiona katikati kuna watu amewabariki, anataka kazi yake iwe ya utukufu. Hallelujah. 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 Sikiliza, nieleweni wana wa Mungu. Nieleweni, Mungu anatuonja. Mungu akawaonja Israeli, wakatoa ladha mbaya, akawapa maji machungu ili waione ladha iliyomo ndani mwao. Akawapa maji machungu waionje ladha wanayotoa wao wenyewe, ladha iliyokwenda kwenye maji iliyotoka kwenye maisha yao. Mungu anataka ladha nzuri kutoka kwako. Ladha anayoitaka kwako ndio atakayoiachilia juu ya maisha yako. Haleluya. Mimi wapendwa, najisikia kubarikiwa. Ninawaambia ukweli, sijivuni. Najisikia baraka zitanifata. Najisikia Mungu atanibariki kwa sababu natoa ladha nzuri kwa Bwana wangu. Ninamtumikia Mungu bila kujali niko kwenye hali gani, nimepata raha au tabu. Lazima Yesu atukuzwe, lazima Yesu aaminiwe, lazima Yesu atukuzwe. Hata kama sina fedha, na mhubiri Yesu kama ninazo, kwa sababu yeye ndiye anaye. Sikiliza sasa, nimalizie kwa kusema hivi. Mungu akawafundisha namna ya kuwa na ladha nzuri. Naomba na wewe nikufundishe leo. Biblia inasema hivi, akamuonyesha Musa mti, akamfundisha juu ya ule mti. Akamuonyesha Musa mti, akamfundisha juu ya ule mti. Alipomuonyesha akamwambia, unauona mti huu? Huu mti hautoagi ladha ya uchungu. Oh, hallelujah. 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 Huu mti hauwezi kutoa ladha ya uchungu, hata utomvu wake, hata majani yake, hata ganda lake, hata kiini chake, hata mizizi yake, haitoagi vitu vichungu. Kwa hiyo chochote utakachokata kutoka kwa mti huu ukatupa kwenye maji machungu, oh, yatakuwa matamu. Hallelujah. Hallelujah. Sikiliza nikwambie, Musa alikuwa anafundishwa wa habari ya kwamba Israeli wametoa machungu kwa sababu hawajauonja mti mmoja unaitwa Yesu Kristo. Wenyewe ukiingia ndani hauna ladha mbaya, watu watakuwa na ladha nzuri kama Yesu akiingia ndani. Oh, glory to God. Akamfundisha mti wa ajabu ambao ukiingia hata katikati ya mateso unatoa ladha nzuri, hata katikati ya tabu unasababisha vilivyo vichungu viwe vitamu. Akamwambia ukate, akaukata. Alipoutupia anasema maji yakawa matamu. Walipokunywa maji yale wakaanza kutoa ladha nzuri. Walipotoa ladha nzuri wakaongozwa kwenye chemichemi 12 za maji matamu. Walipotoa ladha nzuri wakaongozwa kwenye chemichemi 12 za maji matamu na mitende 70 inayozaa. Haleluya! Sikia, kwa kumla Yesu Kristo, kwa kumwingiza Yesu Kristo katika maisha yetu, hata tunapokufa, wapo waliomwingiza Yesu. Ule mti aliyouchukua Musa aliubeba Stefano katikati ya kupigwa mawe, akashangilia, akaona furaha katikati ya mauti, Akamwadhimisha Bwana, Bwana akajitwalia utukufu. Glory to God, glory to God, glory to God. Yesu Kristo anasababisha ladha nzuri ndani ya watu walioharibika, ndani ya watu walioharibiwa na ulimwengu na matatizo na majaribu. Yesu akiingia ndani yao wanatoa ladha nzuri, wanasababisha mema yatokee katika dunia isiyo na majibu, isiyo na furaha, wanasababisha furaha itokee. Yesu ni mti unaoleta ladha, unaoleta matumaini. Oh, glory to God. Mchukue Yesu. Ninakufundisha leo, mchukue Yesu ndani ya maisha yako. Mchukue Yesu, atabadilisha mambo machungu yatakuwa matamu. Maisha usiyoyapenda utayapenda na yatakuongoza kwenda kwenye chemichemi za uzima wa milele, kwenda kwenye chemichemi za baraka za kiungu zisizotokana na mwanadamu. Haleluya! Hebu simama pale ulipo, simama pale ulipo. Katika hali yoyote Mungu anataka ladha nzuri. Wa masikini anataka ladha nzuri, wa wenye shida anataka ladha nzuri. Na upo mti ambao hauharibiwi na mazingira, hauharibiwi popote, hata jangwani wenyewe ni mtamu, hata mahala pabaya wenyewe ni mtamu. Ninakufundisha leo habari za huyu Yesu Kristo. Atasababisha utoe ladha nzuri. Mungu akufurahie, Mungu afurahi juu ya maisha yako, Mungu afurahi juu ya tabu unazozipitia, ajisikie ladha nzuri ili ayamuru ladha nzuri ifuatilie maisha yako. Oh, hebu mwambie Yesu, naomba ubadilishe maji yaliyo moyoni mwangu yasiwe machungu, mawazo yaliyo kwenye roho yangu yasiwe machungu, fikira iliyomo kwenye akili yangu isiwe chungu. Hata kama niko jangwani sijapokea baraka, lakini nisikie ladha na nitoe ladha ya baraka. Okokokorabashaka. Hebu ninaomba kila mmoja, hebu nenda mbele za Bwana, mwambie Yesu, badilisha maisha yangu, yasitoe ladha mbaya, yasitoe ladha ya maumivu, yasitoe manunguniko, yasitoe. Na katika hali yangu hii nikupe wewe Yesu ladha nzuri. Wewe ni mtu wa uzima, wewe ni mtu wa amani, wewe ni mtu mwenye ladha nzuri. Mwambie Yesu, naomba yatengeneze maisha yangu, yatoe ladha nzuri, yatoe baraka, yatoe maisha mazuri kwa ndugu zangu na kwa watoto na kwa taifa. Ninasema kila mmoja nenda mbele za Mungu, fumba macho, mwombe Mungu, jiombee mwenyewe. Unaona kama maji ni machungu, unaona maisha ni machungu, unaona kama unatembelea uchungu, unaona kama unatembelea matatizo, unaonja ladha mbaya. Ninatamani, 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 nenda Mungu, nenda kwa Bwana. Yeye ni mtu wa uzima unaoponya maji machungu yanakuwa matamu, unayosababisha vitu vichungu vinakuwa vitamu. Leo mwambie Bwana kwa ajili ya maisha yako, yaombee maisha yako. Ninaona unatembelea, unalalamika, mbona maji ni machungu, mbona maisha ni machungu, mbona natoa ladha mbaya, mbona natoa ladha mbaya. Yesu Kristo atayabadilisha, atayabadilisha. Mwingize kwenye maisha yako, mwingize kwenye maisha yako, mwingize yeye. Yeye anabadilisha katika jina la Yesu Kristo. Baba, nawaleta kwako watu hao katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Yesu, wewe hubadilisha mambo yaliyoharibika yanakuwa matamu, vitu vilivyoharibika vinakuwa vitamu katika jina la Yesu Kristo. Yesu, badilisha yaliyomo moyoni mwa mama huyu, badilisha yaliyomo moyoni mwa baba huyu, badilisha yaliyomo moyoni mwa kijana huyu, badilisha yaliyomo moyoni mwa binti huyu, badilisha yaliyomo moyoni mwa watoto hawa, badilisha.
Yaliyo moyoni mwa wazee hawa kuanzia sasa, yatoke maji matamu ndani ya mioyo yao, ndani ya fikira zao, ndani ya roho zao, ndani ya maisha yao, wasile vitu vichungu kuanzia sasa. Rikakakarapa shaka litakosemilito labaya. Yesu aingie ndani ya moyo wako. Yesu abadilishe yale machungu usiyaone tena, utoe ladha nzuri, utoe ladha nzuri, utoe ladha nzuri.